Vikundi vyetu vitu ambavyo vinamtambulisha kwamba mwanafunzi au mtoto wa kike anajitambua, si ndio jamani eh? Ndio. Kitu cha kwanza tulichokiona, nani anaweza kaniambia? Nyosha mkono. Nani anaweza kaniambia tuliona kitu gani pale? Ndio,
Kuwa na maamuzi thabiti.
kuwa na maamuzi thabiti. Nani anaweza kuniambia kuwa na maamuzi thabiti ni kitu gani? Kuwa na maamuzi
Thabiti.
Maamuzi thabiti. Maamuzi thabiti yanaonyesha kwamba huamuliwi na mtu, lakini unaamua wewe kile ambacho unakipenda, lakini kile ambacho kina faida kwako, si ndio jamani eh?
Mwenyewe Ndio.
Mtu asikuyumbishe, mtu asifanyaje? Asikuyumbishe. Lakini maamuzi hayo thabiti ni katika mambo mazuri tu, katika mambo mazuri tu, si ndio jamani? Kwa mfano, nimeamua kusoma, lazima nisome nifikie malengo yangu. Nimeamua mimi kama mtoto wa kike, si ndio jamani eh? Nimeamua kumsaidia mama kila wakati. Nikirudi shule tu mimi namsaidia mama kufanya shughuli ndogo ndogo. Hayo ni maamuzi thabiti uliyofanya, mtu asikushawishi kuacha, si ndio eh? Ndio. Nzuri sana. Nyingine,
Kuwaheshimu wengine.
kuwaheshimu wengine. Jamani, kuna watu ambao hawaheshimu wengine, si ndio eh?
Ndio.
Yaani ukimuona mtu yoyote ambaye anafaa kuheshimiwa lazima umheshimu. Heshima ni kwa wakubwa tu au ni kwa wadogo tu?
Kwa wote.
Nyosha mkono, heshima ni kwa kina nani? Treasures.
Heshima ni kwa wote.
Heshima ni kwa wote. Hakuna kwa mdogo wala kwa nini? Mkubwa. Ukimwona mtoto mdogo mheshimu, ukiona mtu mzima mheshimu. Si ndio jamani eh? Ndio. Haya. Kikundi kingine tuliona kitu gani? Emile.
Kuwajibika.
Aha, tuliona kufanyaje? Kuwajibika. Kuna ambaye anaweza kueleza kidogo kuwajibika ni nini? Ni nini? Kuwajibika. Eleza. Nyie mnajua. Lilia.
Kufanya vitu bila kusukumwa.
Kufanya vitu bila kusukuma. Rudia tena.
Kufanya vitu bila kusukumwa.
Vizuri sana. Emile anatuambia kuwajibika ni kufanya vitu, mambo bila kufanyaje? Kusukumwa. Kwa mfano, mama amepika, amemaliza. Mmetenga chakula mezani, mmekula, mmemaliza. Wajibu wako ni nini? Wajibu wako ni nini? Ashura?
Kutoa vyombo.
Kutoa vyombo wapi? Mezani. Huo ni wajibu wako. Wala usingoje kufanyaje? Vizuri sana. Wajibu mwingine ambao unaujua wewe, kuhusu
Kuwa na malengo ya maisha.
Kuwa na malengo ya maisha. Aha, kumbe uko katika kuwajibika eh? Haya, asante. Kikundi kingine tafadhali, kikundi kingine.
Kuwa na malengo ya maisha.
Aha, kikundi kingine kinatuambia kilikuwa na kuwa na malengo ya nini? Maisha. Hebu niambie, mtoto wa kike, msichana, unapokuja shuleni una malengo gani? Yaani anaambia lengo lake la kuja shule ni nini? Umekuja shule kufanya nini? Esther, umekuja kufanya nini?
Kusoma.
Umekuja kusoma. Umekuja kusoma tu. Ukimaliza kusoma, baada ya kusoma unafanyaje? Baada ya kusoma unafanyaje? Hercule?
Kusomea.
Kujisomea. Yeye anasema kujisomea. Baada ya kusoma iweje? Emile?
Kufaulu mitihani.
Ili ufaulu mitihani. Baada ya kufaulu kabisa mitihani yako inakuwaje? Sinsia?
Ili kufaulu ndoto zangu.
Ili kufaulu ndoto zangu. Jamani, mna mambo mazuri, mna vitu Vizuri ambavyo mnafanyaje, mnavifahamu vizuri. Kuna jambo lingine, malengo mengine ambayo bado, nyosha mkono kama lipo kwenye hapo kwa sura.
Kujiheshimu.
Kujiheshimu. Jamani, kufanyaje? Kujiheshimu. Hivi kujiheshimu kunakuwaje? Nyosha mkono kama unajua kujiheshimu. Kujiheshimu kunakuwaje? Kujiheshimu inakuwaje? Kujiheshimu inakuwaje? Anasema kujiheshimu lazima mtu anakuwa nini? Msafi. Si ndio jamani eh? Mtu anayejiheshimu anakuwa msafi. Mtu mwingine anayejiheshimu anakuwa nani Saumu? Anasema kuvaa nguo za heshima ni kujiheshimu, si ndio jamani eh? Asante sana. Hebu wapongezeni tena. Vizuri sana. Sasa watoto wangu wazuri, unapojitambua hayo yote yanatokea katika maisha yako. Yaani anasema unatimiza malengo yako, unajiheshimu na mambo mengine. Sasa kila mtu atoe daftari yake, daftari yake ya stadi za maisha. Hebu toa daftari yako, nikwambie ufanye kitu fulani, na hicho kitu unachotaka kukifanya nataka tuone hapa. Heshimu lazima anajua kufanya mambo yake kwa ustaarabu na kwa utaratibu, si ndio jamani eh? Ndio. Si ndio jamani eh? Ndio. Mtu anayejiheshimu anajua ni kipi anakipenda, si ndio eh? Ndio. Mtu anayejiheshimu anajua afanye nini na aache nini, si ndio eh? Ndio. Haya, chukua, nitachukua karatasi chache nielekeze, nichoree kiganja, nichoree kiganja kwenye daftari yako. Chora kiganja, chora kiganja kwenye daftari yako. Chora kiganja kwenye daftari yako. Chora kiganja kwenye daftari yako. Kama huna, chora kwenye karatasi hii hapa. Kiganja. Chora kiganja. Chora, chora, chora. Halafu kwa sababu unajitambua, niambie wewe, kwa sababu unajitambua, unapendelea nini? Kwenye kiganja chako, kwenye kidole chako, kidole gumba, uniambie wewe unapendelea nini? Chap chap. Haraka haraka. Nionyeshe. Mimi hapa nimesema napenda kuimba. Wewe unapenda nini? Mimi napenda kuimba. Wewe unapenda nini? Kwa sababu unajitambua. Wewe unapenda nini? Mimi hapa napenda kuimba. Wewe unapenda nini?
Napenda kusoma.
Lavu anasema anapenda kusoma. Niandikie hapo kwenye kiganja chako unapenda kusoma. Ehe, mwingine ambaye ameshaandika chap chap, nije niangalie. Haraka nije niangalie ameandika nini. Ehe, umeandika?
Kusoma vitabu.
Yeye anapenda kusoma vitabu. Hapa wewe unapenda nini? Wewe unapenda nini? Emile anapenda kucheza netball. Ehe, mwingine, wewe unapenda nini? Unapenda kusoma darasani kwa sababu unajitambua, si ndio eh? Mwingine anapenda nini? Aha, yeye anasema anapenda, sema kwa sauti, anasema anapenda kujisomea kule maktaba. Sawa eh? Vizuri sana. Mwingine? Mwingine, kuna mwingine nyosha mkono. Sisia, wewe umeandika nini?
Mimi napenda kusoma mashairi.
Yeye anapenda kusoma mashairi. Vizuri sana. Haya, niwaulize swali jingine kwenye kidole kinachofuata. Kidole kinachofuata. Kama utasikia sasa hivi, si ndio eh? Mwaka umeisha, unaambiwa kwamba utafaulu, umefaulu sasa unaenda darasa la 6. Wewe si uko darasa la 5?
Sasa umefaulu, unaenda darasa la 6. Wewe utafanyaje? Jambo gani utafanya? Ehe, Aisha. Yeye anasema atafurahi sana. Utafurahi kwa namna gani? Utacheka tu, utafanya vitendo gani wakati unafurahia? Ehe. Anasema atafurahi kwa kucheka. Hebu tuonyeshe basi utakavyocheka mama. Hivyo ndivyo atakavyocheka, si ndio? Amejaza kwamba yeye atafurahi sana. Sasa watoto wazuri, hebu tusikilizane. Watoto wazuri, tusikilizane. Aisha ameniambia kwamba yeye atafurahi kwa kucheka na akatuonyesha namna atakavyocheka atakapopata taarifa kwamba amefaulu mtihani kwenda darasa la ngapi? La 6. Yeye akasema atafurahi. Je, wewe fanyaje? Andika. Alafu sawa Wewe utafanyaje? Yeye anapenda kuisaidia jamii yake. Wewe umeandikaje? Napenda. Ehe, vizuri. Apendelea nini wakati ukiwa shule? Yaani kitu gani kinakufurahisha ukiwa hapa shuleni? Sofia, ni vitu gani unavyovipenda ukiwa hapa shuleni? Yaani ukishatoka huko nyumbani ukija hapa shuleni, yaani unasema hivi vitu ninavipenda. Precious, unapenda vitu gani ukiwa hapa shuleni? Anasema yeye anapenda kusoma. Ehe, mwingine wewe unapenda kusoma. Ehe, mwana harusi, ehe. Mwana harusi, tuambie wewe unapenda nini ukiwa hapa shuleni?
Napenda kusoma kwa bidii.
Yeye anasema anapenda kusoma kwa nini? Kwa bidii. Yeye yani kutoka nyumbani akija anasema anataka asome kwa nini? Kwa bidii. Ehe, vitu mbalimbali mnavitambua, mnavyovijua eh? Ehe, dada Mwasiti, ehe. Unapenda kuandika nini? Watoto. Watoto. Pasha, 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 pasha. Factoria 3. Vizuri sana, vizuri sana. Sasa kazi ambayo ninawapatia leo, kazi ambayo ninawapatia leo, mniambie, mnieleze sifa ya mtu anayejitambua. Sifa ya mtu anayefanyaje? Anayejitambua. Kila mtu akaniletee sifa 6 za mtu anayefanyaje? Anayejitambua. Sawa eh? Sawa? Ndio. Sifa 6 za mtu anayefanyaje? Anayejitambua. Mtaniambia mtu ambaye anajitambua anapotimiza malengo yake anatakiwa afanye nini katika jamii? Sawa eh? Mtu anayejitambua anatakiwa afanye nini katika jamii ambapo wakati atakapokuwa ametimiza malengo yake? Maswali haya mawili tu. Maswali mangapi jamani? Mawili. Mangapi wanasema tutafanya, tunafanya? Wangapi wanasema tunafanya? Haya, somo letu limeishia hapo. Karibuni tena katika somo jingine ambalo tutafanya ni wiki ijayo mwalimu. Tutafanya wiki ijayo kwenye kipindi chetu cha 5 na 6. Si ndio jamani eh? Ndio. Haya, mkajisomee vizuri. Kwaherini.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabuku mjini iliyoko kata ya Kabuku Ndani, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.